Usiku na mkono wa Mungu unashika wewe, na huu mkono uko hapa usiku wa leo. Kuna wakati mimi nimeingia kwa ofisi ninaomba na nimetulia kwa kiti, mimi nasikia ninapigwa na malaika wa Mungu ananigusha mpaka chini, nikaangalia na hii sioni mtu, lakini nasikia kuna kitu imenigusa na naingia chini fudifudi. Leo ninaomba Bwana wa majeshi aachilie malaika wako aguze maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna wakati saa nyingine tunahubiri namna hii. We see angels all over, people do not see them. Kuna wakati nilikuwa nahubiri church, nikihubiri namna hii, nikaona ile experience. Pastor, iko Genesis chapter 28. Ile maandiko inasema kwamba na Yakobo akaona ngazi imeshuka chini na malaika wanapanda juu na chini. Mimi nikaona picha namna hii nikihubiri namna hii. Mahubiri yangu ikakuwa interrupted. Vitu vikaanza kufanyika kwa congregation. Leo hii ukikuja kwa church mahali nahubiri, nilienda nikatoa bango hiyo the following Sunday ya hiyo ngazi niliyoona ile iko Genesis, na nikaihama mbele, na nimekuwa nikiambia hawa what I saw in the congregation kama nahubiri ile kitu sijawahi ona ndani ya maisha yangu. I saw it, na hiyo bango nimeiweka hapa. Nikikuja asubuhi naangalia na ile inasema ya kwamba the Lord is in this place and I did not know. Ile ngazi aliona leo, Bwana wa majeshi akidhihirisha kwa watu hapa, hatuhubiri hekaya za Abunuwasi, tunahubiri Jehova ambaye bado anajifunua katika maisha ya wanadamu. Hili ombi langu siku ya leo, si huyo Bwana kuonekanie katika maisha yako, tusikie kugusa kwa Bwana wa malaika akigusa maisha yako, akikwambia here I am, I have come. Amen. Continue.
Akaja akalibingirisha lile jiwe akalikalia.
Ni nani alipiringisha jiwe?
Malaika.
Wapendwa, nauliza ni nani alipiringisha jiwe?
Malaika.
Na wastahili kustruggle usiku wa leo. Kuna Mungu ametumana kwa ajili ya maisha yako. Aish. Mimi si umekuja hapa ni nini nakusumbua, haipati amani, hauna breakthrough. Tuamini pamoja na wewe. Bwana majeshi ametumana usiku wa leo kupatikana breakthrough katika maisha yako. Sasa usikae chini, kuna kitu hapo mbele mimi ningependa. Soma tu, siku nimesoma sasa hivi. Baada ya malaika kufanya ile kitu.
Akaja akalibingirisha lile jiwe akalikalia.
Malaika alikuja akalipiringisha lile jiwe kutoka pale, na jiwe ndio hili. Alafu maandiko inasema hakuacha lile jiwe, alifuata lile jiwe na akalikalia, na akalikalia.
Amen. Amen.
Nyinyi mnajua kabisa kulingana na tamaduni hata za Kiafrika. Imagine upate mama anapiga mzee na amemkalia na anamgonga. Mama mzee anasema, why baba huyu? Oh, please niseme. Mama amekalia mzee namna hii. Hii ni madharau. Sasa malaika aliamua kufanyia shetani madharau hujawahi ona kwa dunia hii. Ya kwamba shida ambazo zimekesha hao watu leo tutazikalia.
Amen.
Nasema leo tutazikalia.
Amen.
Simama mkono juu yako, sema leo nitazikalia. Leo nitazikalia. Malaika akakalia kuonyesha shetani kwamba hii ni madharau. Ulinifanyia madharau kaingize hapa na leo nitakukalia. Sisi malaika angeenda na mawe. Si angeenda na mawe. Mimi naona malaika akachongea na hao mama. Yeye amekalia hiyo mawe ya madharau. Ile ambayo ilikuwa imewekwa mpaka muhuri wasitoke ndani.
Yes.
Akaambia sasa ndio hii.
Amen.
Ndio hii nimeikalia. Fanyeni kile mnataka.
Amen.
Leo tutakalia matatizo zetu.
Amen.
Haziko juu, ziko chini kwa jina la Yesu. Tutazikanyagia kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutazikalia kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutakalia matatizo.
Amen.
Tutakalia mambo magumu ambayo inasumbua wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Zimekukalia muda mrefu, leo tunatangaza mambo inabadilika.
Yes. Amen.
Nasema mambo inabadilika.
Amen.
Wewe ndio utazikalia.
Amen.
Zimenikalia miaka kadhaa, wakati umefika tunabadilisha mambo. Tami inabadilisha. Jiwe ubarikiwe. Amen. Nilisukumwa na watu wengi, lakini kuja kutolewa ni mtu mmoja tu, mtu mmoja. Wanawake walipoingia ndani wakapata Yesu hayumo ndani. Amen. Yesu akatoka Maandiko inasema ya kwamba kuna mahali alienda. Please, can you give me Revelation chapter 1 and the verse number 17 and 19? Just can speak, please confirm. Revelation chapter number 1, verse 8 and 17, I'm going to confirm. I think verse number 19. Yesu sasa yuko ndani, kuna breakthrough imepatikana. Breakthrough inapopatikana ukangi ndani, ni kutoroka, unatoroka. Breakthrough inapopatikana hata kasimu room sasa ukangi hapo, ni kutoka, unatokanga, unahama. Breakthrough inapopatikana, maisha kuitwa single mother inaishanga, maisha ya singles inaishanga, unatoka. Wanawake walikuja kutafuta yeye ndani ya kaburi, kumbe breakthrough ilipatikana. Malaika akamuuliza, mbona mnatafuta aliyekufa kati ya wafu? Leo titles na majina na location za watu lazima zibadilike. Mahali penye walikuwa wamekuzoea hauko pale, tunasonga mbele, tunabadilishwa. Unajua walikuwa wanatafuta mtu ambaye amekufa. Guy, kumbe hayuko hapo. Hayuko hapo. Hayuko, kuna watu wanasikiliza music yako ilikufa na uko hai. Alafu kuna hai. Hayuko hai. Lazima kuna ndoto. Tunapata hiyo Revelation.
Revelation chapter 1 verse 19. Ufunuo aya kwanza mstari wa 19 nasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona,
No, go to chapter 2, verse 19. I want to be very specific.
na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma ya subira yako, tena kwamba matendo yako.
Go to Revelation 1. I just want to get the exact one. Revelation 1:18. Revelation 1, yes.
1:18, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Hapo sasa. Endelea.
Nirudie Ufunuo chapter 1 verse 18.
Wa Yohana.
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
Yes. Nami nilikuwa nimekufa.
na tazama ni hai tena milele na milele.
Sasa fika tu hapo tusonge mbali. Anathibitisha, anaambia watu, nilikuwa nimekufa na leo niko hai tena. Wewe unajua Mungu akikubadilisha unakuwa na ushuhuda. Unasema nilikuwa hivyo lakini siko hivyo, leo niko hivi. Nimesikia pastor akisema hata kuna watu waliingia hapa hawana mbele na nyuma. Leo hii wako na ushuhuda. Hata testimony zinakuja ndani ya midomo yao ni testimony za victory.
Amen.
Leo ushuhuda ambao unatoka kwa kinywa chako ni ushuhuda wa victory. I was dead in this, but I am alive.
Amen.
I am alive.
Amen.
Jesus is alive. I am alive. Everything that pertains me is alive. My marriage is going to be alive. My business is going to be alive.
Amen.
My whatever that I touch is alive. My spiritual life will be alive.
Amen.
Wale ambao vipawa zimerudi chini kama betri, hapa leo utaamshwa.
Amen.
Amen. Wale ambao wamerudi chini leo, there is a new testimony that the angel touched me today.
Amen.
I am alive spiritually.
Amen.
Go to the next one. Hapa.
Ni hai tena milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Mauti na za kuzimu.
Now, yule Yesu akiwa hapa duniani, kuna watu baada ya kuhubiri anaambia wanafunzi, I have given you the key. Hivyo ndivyo alisema. Lakini kwa hii scripture hazungumzi mambo ya kifunguo. Anasema sasa niko na vifunguo. Alitoka hapo straight away akaenda mahali ambapo shetani alikuwa ametengeneza sherehe, wakisema tumekamaliza, kako ndani ya kaburi. Walipokuwa wanaendelea, Yesu akajitorosa. Basi Yesu akajitorosa na vifunguo, akawaambia I am alive.
Amen.
Kwenye mlinifungia mkifikiria sina breakthrough, nimepata breakthrough.
Amen.
Kifunguo ndio hii, vifunguo Siniweka hapa. Huwezi zuilia malaika na huwezi zuilia Yesu. Shetani anaanza kwa mawingu anatafuta kifunguo na hizo ni Yesu ako nazo. Walikuwa wamemfungia pale, ameenda shetani ameenda kifunguo, maajabu ni ilifungwa na power. Ilifungwa na power. Leo in the name of Jesus we receive our keys again. Our financial keys, our marriage keys, our peace keys, our jobs keys. Receive it in the name of Jesus. It is our night to receive it. It is our night to receive it. In the name of Jesus. Wale ambao ni wagonjwa hapa, pokea kifunguo ya afya yako katika jina la Yesu. Receive your key of health in the name of Jesus. Sasa hapo tumesikia kulikuwa na huwezi chukua Yesu ambaye maandiko yanasema ni the creator of everything. Unamweka ndani ya kaburi, na hiyo kaburi ni mawe. Hiyo kaburi ni mawe because ni mawe ilikuwa chini. Sasa Yesu akiwa ndani, mawe ilishindwa kushikilia Yesu. Inamuuliza kwa nini unaona ilikuwa ndani kushikilia? Si wewe ndio ulitutengeneza na ukahakikisha umetuweka kila mahali. Yesu akitoka hapo ndani alitoka katika namna hii, akaambia mawe bye bye, akatoka nje. You see, it is very difficult kuchukua muumbaji kumfungia kwa kiumbe. Hiyo inaingia. Unachukua muumbaji alafu unamfungia kwa vitu ambavyo ameumba. Haiwezekani, haiwezekani. Ni kama kuchukua simba wa Yuda alafu unamweka ndani ya tundu la simba. Nakumbuka sura ya Daniel, akaruhusu ndani ya masimba, na mwenye ameruhusu hapo ndio simba wa Yuda. Hata walimwambia wakashinda, sasa wewe tutakufanya nini? Wewe ni mkubwa wetu, simba wa Yuda. What can we do? Wakafanya sana swala hapo ndani, wakasalimiana. Today where they threw you, where they thought you will be finished there, they don't know God is there and He has your breakthrough. Mama kwa kidogo na hizi pointi tatu. Tuingie kwa maombi. Kuna kitu kingine. Hii mambo tunazungumzia breakthrough. Wakati breakthrough inakuja katika maisha ya mwanadamu, ni nini huwa inafanyika? Mambo karibu mawili niongee, alafu nimemaliza na tuweze kuomba pamoja. Wakati breakthrough inapatikana katika maisha ya mwanadamu, kile ambacho kinafanyika one ni restoration, urejesho. Wakati breakthrough imepatikana mbele ya maisha ya mtu kama ule ambaye hapo usiku ya watu wasitoke tafadhali, tunaingia katika kama kimbia kimbia hapo turudi hapa, tunaingia kwa session ya kumsikiza Mungu vizuri na tujue hii breakthrough anaiachilia iko namna gani, because me I know that power, that breakthrough is here. So kunapokelewa restoration. Wakati umepatikana breakthrough, restoration ya kile kitu ambacho ulipoteza. Yesu alikuwa amepoteza uhai. Breakthrough ilipopatikana, uhai. Amen. Uhai ikarejeshwa. Uko hapo siku ya leo unasema basi nilikuwa na kazi bwana, na nilikuwa na vitu hata nimefanya. Leo hii umeuza karibu kila kitu. Hata kwa hii bali nikimbia na unalia mtu ndani ya roho hakuna mtu anajua. Yes. You had everything. You are the man of the town. But as you are talking right, hata wewe ni familia ilikuwa inategemea. Lakini leo hii ukipita mahali penye wako umenyamaza kabisa, hakuna kitu unaweza onyesha watu. Lakini unajua wakati breakthrough inashuka, Mungu anaanza kurejesha hiyo. Anaanza kuleta restoration. Na hiyo ndio ombi ninaombea mtu hapa leo. Haiwezekani magonjwa ikuje ifagie kila kitu mpaka urudi flat. Unakaa kama mtu haukuwa na kitu na kabisa ulikuwa mtu ambaye uko loaded na umerudi flat. Wewe ndio nimekuja kwa hii ibada kwako na nimetumwa na Jehova. Breakthrough inapopatikana, restoration zinakuja. Umeuza karibu mpaka saa hii hata mahali kuna huko kabla unataka unafikiria unatafuta mteja na hata amekataa patikani. Yes. Mteja hapatikani na hiyo ndio lazima umebaki na kama hope na hapatikani. Ndio unaangalia sasa what else is remaining. Kama ni simu uliuza. Na kama hujauza umepanga kukutana na mteja kesho. Afadhali tukae blackout.
Breakthrough kabisa at all. Ulikuwa na sofa set nini umefagia. You just like that. No breakthrough. Mpaka unaambia mzee, ziki kitanda tuuze. Hakuna mtu anajua kile anakaa kwa hii bedroom. Talala chini. Kwa jioni jioni tupeleke tupate kile tapata, we continue the life. Amen. We can believe God tonight. Alete urejesho wako. Breakthrough ikiingia, urejesho unarudi katika jina la Yesu. How many people are ready for restoration? Because when breakthrough comes, there comes restoration. Number two, wakati breakthrough inapatikana, freedom huwa inapatikana. Freedom huwa inapatikana. Yesu akiwa amefungiwa ndani ya hiyo tomb ama hiyo kaburi, jiwe limewekwa, no breakthrough, hawezi toka nje. Hapo kizuizini. Na kuna watu shetani amewamakia kwamba hapo utapita, hapo utapita, amekuwekea gate. Uko kama kang'ombe kanafanya zero grazing. Hapo huwezi pita, utakuwa unazungukia tu hapo. Wakati ng'ombe itatoka ndani ya zero grazing, hata kama ni kandama, ile kurukaruka katarukaruka kule nje, because kamepata nini? Kamepata freedom. Wakati kamba inakatika, kamepata freedom ya kurukaruka. Naomba leo watu wa Mungu wapate freedom, warukaruke kama ndama. Amen. Hiyo tu, hiyo kabisa. Na hiyo tunaamini Mungu usiku wa leo. You know what I'm telling you? If you believe it, it will happen tonight. It will happen tonight. Na hii ibada inaweza kuwa sio kila mtu, lakini kuna mtu anaweza kuja hapa leo na uhubiri namna hii. Moyo wako ufunguke na hii mahubiri ikusaidie. Kama utaamini kwamba hiyo kanisa ni maji, hiyo kanisa ni yule pastor tu, wale wanaonekana, ama ni yule tu Reverend Paul, utatoka hapa na kesho itakuwa kama kawaida. Na kuna mtu anaweza sema this is my night. Hata kama ulikuwa umekaribishwa hapa, nataka kuambia kwa Sunday naye mliharibu hiyo kesho, hiyo kesho ilikuwa yangu. Na leo mimi nataka kuamua Mungu, freedom yangu ipatikane. Kile ambacho kimefunga wewe, hata sio kitu kikubwa kufikiria. Mungu tu akiingia kati, kile kimefunga ni kitu kidogo sana. Ni kama kuchukua uzi, unafunga elephant, unaingiza. Elephant unafanya ile yenyewe imefungwa na inakaa tu hapo. Wakati elephant itaangalia nyuma ipate aya, hii ni uzi ya kushona nguo. Na mahali penye imefungiwa hata sio kwa pila, ni kwa meza kama hii. Ilikuwa kama ikisonga itasonga na meza. Lakini elephant inasema nimefunga alafu inanyamaza. Ile siku itaangalia nyuma ndio haitakaa hapo. Leo tutaangalia nyuma. Kile kimetufunga. Tukiingiza Mungu, hii ni kitu kidogo sana. Tukiingiza Mungu na tuamini Jehova, hii lazima iishe leo. Lazima uzi katika leo, madharau iishe. Wengine ilikuwa inatufanyia madharau, sisi tutaifanyia madharau ya kuikalia. Sema amen. Hiyo. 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 Pointi ya mwisho. Wakati breakthrough inapatikana, hata watu wanaokoka. Unajua msingi yetu kuhubiri mambo ya wokovu iko wakati Yesu amefufuka. Msingi wetu wa kuhubiri iko katika kufufuka kwa Yesu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, kama Yesu angefufuka, basi hata kuhubiri kwetu hakungekuwa na power. Hakungekuwa na power. Kuna watu wanaangalia maisha yako ukisema tumeokoka, hawaoni umuhimu wa wokovu. Lakini hata breakthrough zishuke kwako, ndio wataamini hata hiyo wokovu kumbe ni nini. Kuna watu wa kweli wanakudharau. Ukiongea mambo ya wokovu wanasema kwendeni huko. But because there is a breakthrough ilipatikana kwa maisha ya Yesu. Na akitoka pale akasema, mimi sasa nimekamata vifunguo vya uhai na mauti. Waliokuwa wamekufa kwa dhambi, ninaweza wafungua kwa uhai. Leo maisha yetu na watu wetu ambao tumekuwa na wao wataona Mungu wa ukweli sasa ndani ya maisha yao. Wataona Mungu wa wokovu katika maisha yao. Why? The resurrection of Jesus. Michael breakthrough kwake, it is the foundation of salvation. And now death has no mastery over Jesus. And today, death has no mastery over our lives. Amen. How many people are ready now to experience the power of God?
Uko tayari ku experience nguvu za breakthrough katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Worship team kuja hapa. We are not calling you to come at ati mfungue pana, just to make sure we connect ourselves. Wanapokuja wanataka uangalie maisha yako. Kuna mahali unahitaji breakthrough. Na please, kama unaona kama wewe una haja ya breakthrough sana, you can even just sit down and watch watu wengine waendelee. But if you know kuna mahali unahitaji breakthrough kwa maisha yako, ni wakati wa kujiachilia mbele ya Mungu. Na waambia Mungu, nimekaa ndani ya hii kaburi. Yesu haja alikaa siku 3. Nimekaa ndani ya kaburi ya mashida na mateso miaka na mikaka, ninatamani kutoka ndani. Nataka breakthrough ya kutoka, because huwezi toka kama njia haijatengenezwa. Lakini nasikia ndani ya roho yangu na ndani ya uwepo ambao umejaa hapa, breakthrough ya watu iko hapa. Ni watu kuconnect katika hiyo breakthrough na mambo ibadilike katika jina la Yesu. Sema amen. Lift up your hands. Praise the Lord. Mlienda kulala. Mungu awabariki. Na wasikuwe na usingizi. Amen. Nataka tutamani ya kwamba Bwana usiku.